Ningewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Nembo Sanya.
Yes, bana, kama kawas, mimi naitwa Motown Sanya, hii ni Wasafi TV na pindi lako sasa hivi inaitwa Hivi ni Kweli kwenye TV yako. So far so good. Eh bwana, mimi sina maneno mengi. Leo anapigika mtu kama kawaida yangu. Mimi nakukumbusha kwamba Abdi Shoes miguu mikali OG ya Kinyamwezi kabisa unapata kutoka kwa Abdi Shoes. So mcheck pale Instagram wanatumia Abdi Shoes, unapata miguu mikali ya Kinyamwezi, lakini nguo kali na za kijanja kutoka kwa Oscar Fashion. So mcheck pale Instagram kama unataka nguo kali za kupendeza kwa bei nafuu kabisa. Oscar Fashion ametulia pale, mzigo anakuletea popote pale ulipo. So far so good. Tunaenda zetu kumchapa mtu. Mtu anaenda kuchapika sasa hivi. Kama unavyojua sisi huaga hatutoi kepu. Kwa let's go. Tukaone mtu anavyochapika. Analia nani? Leo analia Mr. Mwanya. Analia Mr. Mwanya nakwambia. So let's go. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa Wesanya. Hola.
Toka na wewe chula nini? Wewe umetumwa.
Bana, hebu achana.
Atasimama mimi vipi kwani wanafanya kazi gani? Wewe unanijua mimi wewe. Wewe mimi ni mtu 200,000, wewe unaongea nini?
Hujamdhulumu sana, nimekwambia basi wewe endelea kukaa basi.
Sifanyi interview wewe, achana mimi. Wewe kumbe unijue wewe. Alafu mimi dakika 0 tu mimi nakuchakaza humu ndani kwa sababu upo kwangu. Na mimi nakuua afu hamna kitu chochote kinachotokea humu ndani, umesikia?
Basi.
Mimi nini wewe? Habari ndugu zangu wa Tanzania, mimi kwa majina naitwa Goodluck Onesmo Carlos, maarufu zaidi kama Mr. Mwanya au Shibamiti. Ni mchekeshaji wa mitandaoni. Kwenye hii miaka mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan binafsi napenda sana kumpongeza kwa yale ambayo ameweza kuyafanya, hasa sekta ya sanaa, michezo na utamaduni. Na irejelewe kwamba ndiye rais wa kwanza mwanamke tangu Tanzania yetu ipate uhuru kwa mara ya kwanza mwaka 1961. Matamanio yangu mimi kama msanii, ninatamani sana sisi kama wachekeshaji tuwe na access pia ya kuweza kupata mikopo, kwani tumekuwa tuna vision kubwa sana. Uzalishaji sometimes filamu unatutaka a lot of money. Kwa hiyo peke yetu kiukweli hatutaweza. Kwa hiyo haya ni matamanio yangu hususan kwenye hii engo ya ucheshi. Lakini pia jukwaa, ni weke mfano mrahisi American Got Talent, basi kuwe na jukwaa kubwa ambalo linaweza likaendeleza vipaji, likaweza pia kuzindua vipaji vipya. Jukwaa hili moja kwa moja nilitamani sana liweze kutiliwa nguvu kubwa sana na serikali ya mama yangu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Au kwenye pongezi ndo niambatanishe na hiyo joke ya kusema kwamba vilivyofanywa vizuri vinaonekana, yani hata ufanyeje vinaonekana, si ndio niweke na comedy yangu hapo mwisho.
Haya, kwa action. Twende action.
Unani sijui atakuja kuingia hapa atatuvuruga.
Mwambie apunguze sauti kidogo. Twende action.
Ngoja kwanza, ngoja.
Kwa vipi? Kama umetoka Mwanya?
Sasa unaona sasa kule.
Moja na shida naye kama kaa. Ah, na shida naye. Sawa, na shida naye. Na shida naye tajiri.
Interview kwanza. Hebu ingia mwanangu. Mwache tu tutazamisha alafu shwari.
Oa vipi? Kama kaa. Ah, bora nimekukuta mwanangu.
Sawa.
Vipi?
Shwari kwa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bora nitia Kiswahili ndugu yangu.
Mswahili upi?
Wewe si tuliongea, tulikuwa nakupigia simu tukaongea kuhusu kwenda kushuti tangazo kwenye duka langu la nguo.
Duka la nguo lipi?
Sinza. Oa tulieni, mambo ya biashara nyamazeni.
Sorry kwanza, subiri dakika moja. Subiri. Tangazo lipi? Yaani nielekeze. Unajua mimi nakutana na vitu vingi, mawasiliano na watu wengi.
Nisikilize bosi. Nilipewa namba yako. Nikakupigia nikamwambia nina duka Sinza, inabidi uje unifanyie tangazo la nguo. Ukaniambia sawa nikutumie 200,000, nikakutumia, nikikupigia simu zangu upokei. Sasa hizi napiga simu inatumika.
Mimi ipige simu.
Umeona napiga simu inatumika. Simu yangu hii hapa.
Usirekodi kwanza.
Oya.
Amalize kwanza. Kuna kazi tunamalizia afu na msanii tunamwahi.
Acha uswahili Mr. Mwanya. Oya mzee usiingilie, tulia.
Subiri kwanza, subiri.
Hela mpokei wote, anapokea mmoja.
Subiri. Ipigie hiyo namba. Mimi nipo hapa. Mimi
076709 ni namba ya nani?
ipigie hiyo simu, ipigie hiyo simu, ipigie.
Mwishoni 10.
Alafu nionyeshe na hizo chatting. Mimi nipokee hela nisifanye tangazo.
Baba tulikuwa tunaongea chatting vipi mzee, mbona unaleta Uswahili?
Baba, hebu acha tuko kazini mwanangu.
Wewe nyamaza na wewe mzee wangu vipi? Mbona unaleta mdomo? Hiyo namba yako Mr. Mwanya sio namba?
Ah, ngoja ipigie namba.
Sio inaita.
Namba inaita sioni iko wapi.
Na simu yangu si ndio hii? Tena mimi na simu nyingine yote.
Inaita.
Bwana acha ugaigai.
Mimi siwezi kupokea pesa, sawa, nisifanye tangazo. Siwezi, na huko nishavuka. 200,000 mimi nisifanye. Kwanza mimi sifanye tangazo 200,000.
Acha uuni mzee wangu, acha uuni bana.
Mimi clip nafanya kwa 500,000. Nisikize bro, mimi siwezi kufanya uni.
Acha uuni unazingua.
Clip mimi nafanya kwa 500,000. Naomba umenipigie simu yangu mimi hapa. Mimi na namba moja tu.
Mbona mimi najua ni wewe sasa huwezi kuniaminisha ni mtu mwingine wakati mimi najua ni Mr. Mwanya, utaniaminishaje?
Naomba nimalizie tangazo. Poa, naomba nimalizie.
Ngoja na tunaenda tuheshimiane mwanangu, tuko kazini.
Tulieni, tulieni kwanza, tulieni. Oya washikaji vipi kwani? Shida nini? Oya mwanangu vipi? Tulieni. Oya mwanangu sikiliza. Mimi lazima nimalizane na mtumia wangu. Nyie hawahusu, nyamazeni. Nyie si interview.
Unakosea unavyosema mimi mtuhumiwa.
Ngoja kwanza blaza.
Umesikia?
Mimi na wewe ni wahusika.
Unanikosea, umesikia unanikosea.
Tulia.
Ukweli unavyoniambia mimi mtuhumiwa.
Nyie mpo kwenye ugali wenu na mimi nipo kwenye ugali wenu na wewe kwenye mtu. Sasa wewe ndio mimi na Mr.
Umesikia? Unavyoniambia, umesikia?
Mwanya ndo wewe.
Mimi ndo nakuthibitishia hapa. Yaani twende taratibu.
Sawa basi mimi nataka wewe. Hapana, siwezi kuelewa mzee.
Hi? Eh? Mimi sijuani naye. Hiyo Sinza mimi sina. Mimi ningepokea hela ningeenda on time.
Mimi nimeshaelewa Mr.
Umeona?
Mwanya, huwezi ukanipeleka sehemu nyingine nikamuhisi mtu.
Namba ya simu ndo hii.
Hapana bro, ni wewe Mr. Mwanya.
Sikia, basi tufanye hivi.
Tumeongea kwenye simu, ndio.
Sikia, mimi nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Naomba nimalizie nipeleke polisi.
Sawa, no, ngoja kwanza. Sasa mbona mnadakia bro? Vipi hela hii?
Kwamba hicho option
Sawa, nataka ni mbona mnataka kujibu nyie?
Umesikia? Umesikia nani Santana? Mpige piga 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 polisi.
Sawa, pigie, si hela yangu, haki yangu, pigia polisi.
Pigia polisi, fresh. Fresh tunaenda, unaenda kuchukua hela yako.
Baridi. Mimi nasubiri hapa.
Hela unachukua, hela tu.
Sawa, twende polisi.
ila kwani umefanya
Oh, mimi nina hela kibao, sijui nimepata. Siwezi, mimi na misimamo yangu. Tangazo nafanya kwa 500,000. Sifanyi chini sifanyi tangazo la nguo 200,000 mimi. Ngoja tuende huko.
Bro, nilikuomba tangazo moja. Tunaenda polisi.
Ngoja uone, wewe ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone.
Tunaenda polisi, tulia bro.
Ngoja uone. Haki ya Mungu nakwapia. Haki ya Mungu.
Tulia wa blaza.
Vipi mdogo wangu?
Kama kawa ni aje?
Acha tuende, acha tuende.
Shwari, mambo vipi?
Kuna mtu bwana nimekuja kumdai hela yangu huko analetea ubabe mzee wangu.
Nani?
Jamaa mmoja hivyo anamuita Mr. Mwanya.
Mr. Mwanya? Ah, yule msumbufu sumbufu yule.
Huyo huyo analetea huyo mwigizaji yule.
Santana, Santana mpigie polisi wetu, mpigie polisi aje kutuchukua.
Anataka kuletea ujuaji, anataka kunipa hela yangu. Ndio nataka nisubiri, anasema naenda polisi hapo.
Hii michoro babu hii.
Kitakachoendelea mimi nitakupigia bro.
Wewe niambie, asilete habari zake za ajabu. Wewe niambie tu hapo. Alafu yule asilete makuzi kwenye mambo ya hela.
Sawa blaza.
Umesikia?
Sawa blaza, hamna shida.
Mpigie.
Kwa hiyo Mwanya, sikiliza baba. Tunafanyaje kwa hiyo? Polisi, ni washikaji subirini.
Namalizia hii dakika moja.
Amesema tunaenda polisi, subirini.
Nisikize basi, nisikize basi. Ah, subiri kwanza, subiri. Nisikize basi mimi, sawa?
Naam.
Namalizia dakika moja.
Sawa.
Tusha shoot yani chote. Ndio namalizia hapa.
Mwanangu tukienda tukikuta kweli unanilipa usumbufu wangu. Kwa sababu namba ni ya kwako. Sinataka tena ile. Nyie nyamazeni, hamjui chochote. Bro, tunataka tuende polisi sasa sawa, kwa sababu yeye anapata huku anashuti ni ugali wake na mimi ni ugali.
Onesha huo muamala, onesha muamala.
Muamala nayo mingi kwa nikutafutie.
Hapo. Duka la Sinza linatoaje?
Wakali outfit, duka jipya.
Hamna kitu kama hicho ukweli. Mimi nakwambia.
Oya wazee, kesi haiwahusu. Kuna shahidi tushampigia.
Blaza, tunaongea na huyu tunaongea na wewe.
Malizeni kazi yenu twende polisi. Mbona wa ndugu zake wamekaa kimya? Vipi washikaji, shutini?
Unajua ndugu zako amekaa kimya, wewe sijui atakufanya nini ndugu yangu.
Vipi nyie?
Ah.
Tunaenda polisi kwenye haki kadai. Mimi nimempenda kama muwazi, twende polisi.
Ili swala mimi silitambui. Sawa, napiga namba ya kwangu, lakini swala silitambui. Ndio maana nataka niulize duka nione muamala, nikijiridhisha. Huwezi kujua, huenda nilipokea katika mazingira ambayo mimi sielewi chochote, lakini mpaka sasa sielewi, na mimi taratibu zangu mimi ni ngumu za kufanya kazi.
Bro, wewe uko saingoni, mwambie kitu kimoja.
Na hiyo pesa, mimi pesa.
Kwa nini simu inaita haionyeshi Mwanya?
Ndugu yangu nimekuomba dakika moja nimalizie kipindi hichi, ndio niko kwenye kumalizia.
Sasa si ndio unamaliza tena nyie washikaji mnaoleta uhuni.
Sasa ndio director anaongea. Sasa usubiri.
Kazi ni kubwa mwanangu ya rais.
Washikaji mnazingua nyie. Mwanya nisikilize.
Nisikize kwanza mimi ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Sawa, ongea na mimi niongee.
Mimi nimekuelewa, sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Mwenye si tukopeshe kama una hela.
Sawa.
Hela mimi ninazo bwana, hela za nini? Hela ninazo mimi humu ndani, hela kibao. Achana na hizo story unazoleta wewe. Sasa nampaje katika mazingira lazima anithibitishie.
Bro, mimi sitaki nataka tangazo.
Kazi ya watu. Mwanangu tunakia tuwahi tangazo
Sasa kama hiyo hela nikabidi. Nisikilizeni. Mwanya kaamua twende polisi, twende kistaarabu.
Nionyeshe hiyo wakali.
Sawa, twende polisi. Mimi namba yangu 67 mwisho, twende polisi jamani, tukarudi. Mbona mnataka kuzidisha vitu?
Subiri kwanza, subiri.
Twende polisi.
Mwanya kaa kwanza.
Twende polisi, sitaki mambo yawe mengi.
Mwanya hapa namcheki kwanza nani?
Ah, wewe subiri.
Sawa.
Wakati outfit.
Tafuta. Sawa. Mimi nimekuchekesha, subiri, sawa.
Hizo tu.
Mimi sitaki, nataka tuingie kwenye message zako za muamala. Tutafute, utakuta ipo. Mambo yasiwe mengi.
Ah, mwamala nimefuta majuzi.
Umefutaje sasa majuzi? Shika na mimi nikutafutie. Sasa kama umefuta muamala, ngoja nimpigie mshikaji nimwambie anitumie message ya muamala.
Tafuta mama. Mimi na miamala mengi sana, na miamala mengi sana.
Kaya hapo tuue mara moja. Nafikiri tunakiwa tunamwai nani unajua waziri wa nani wa tunamwai waziri wa sanaa na michezo.
Sasa nyinyi na nyinyi changamoto ishatokea, sasa tunaifanyeje?
Hii changamoto wewe ndio umeitaka kwa sababu yani wewe
Mimi ndo nimeitakaje sasa mimi? Mimi si nimekaa hapa nafanya kipindi chenu, sasa mimi nimeitakaje changamoto?
Unajua Mwanya ameenda mashtaka kama anadai.
Eh?
Kwasi. Nenda kwa Jarufu pale kamwambia hivi akufuadie ile message ya muamala ya mwisho uliotuma hela pale.
Subiri kwanza mama, subiri. Subiri, changamoto ishatokea, msiangalie upande wenu tu. Mimi tempa yangu inapungua, tunafanyaje kipindi?
Wewe nenda, wewe ukifika pale mwambie mshikaji anaelewa.
Njoo kwa mwanya. Mwanya.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Sasa hela mimi ninazo, kabla ya kutoa hela lazima nihakikishe. Hela haitoki tu hivi. Sina hakikisha tu.
Sawa, ngoja atume.
Eh.
Subirini atume, nyewe endeleeni. Si huyu jamaa anatuma, ameenda kwa wakala. Subirieni, kaenda kwa wakala, nimepiga simu mnasikia kaenda kwa wakala kumwambia atume. Tulieni.
Sasa tukisema tuanze upya kweli? Yaani zoe nimeflow. Bora hata mngeniforce nirudi kwenye mood yangu nifige hiyo kwa kumalizia.
Afa mambo umeyataka wewe. Sisi hapo sisi tunahusikaje? Tunataka mdhulumu mtu wa watu. Wewe bora umpe bana kasema mimi.
Fanya hivyo, kuna kitu inabidi tusolve, acha utoto.
Sasa unaongeaje hivyo nimemdhulumu mtu watu naye?
Tafuta namba ndio mimi namba yake sina, sema nimekutuma uende.
Unasema mambo hayo umeataka wewe, umemdhulumu mtu watu. Huyu anaongea nini sasa unaye? Eh? Wewe unaongeaje sasa hivyo?
Umesikia basi wewe tusamee sisi tumalize kazi hapo.
Wa mimi sifanyi interview. Simalizii. Ah, simalizii. Acheni nifanye na kesi yangu. Hizo dharau hizo.
Mwanya bwana, usitoe bwana.
Sifanyi. Sifanyi. Wewe unanijua mimi wewe.
Mwanya, sisi familia bwana, nani Wasafi na wewe sisi familia.
Wewe mimi ni mdhulumu mtu 200,000, wewe unaongea nini?
Huja mdhulumu sana, nimekwambia basi wewe endelea kukaa basi.
Sifanyi interview wewe, achana mimi. Wewe kumbe unijue wewe. Sifanyi interview.
Mwanya, mimi nakuomba. Mwanya.
Sifanyi.
Mwanya. Basi mimi bwana nitoke basi usiku na.
Wewe unaongea nini? Ambao umeataka wewe umemdhulumu mtu 200,000, mimi wewe unanijua mimi wewe?
Basi mimi bwana nitoke. Basi mimi basi mimi ngoja nitoke.
Au unaniona kama mimi comedian wa ajabu ajabu? Mimi mdhulumishi mimi. Au unataka nianze kuonesha mahela yangu, unataka nifanyie hivyo au?
Amekosea.
Sifanyi interview yoyote. Nadina huyu mwanangu, nadina hii kesi.
Hamna mambo.
Kwa wanangu mimi nimewakataza msiingilie kesi yetu, mnaingilia. Niona sasa mambo yenu haya.
Sifanyi interview.
Achana naye bwana mama.
Haki ya Mungu na hapa nikifanya interview hapa sio mwana.
Mwanya.
Anaongeaje huyu maneno?
Huyu anazingua bwana huyo.
Mimi nawapambania hapo sipati chochote. Imekuja hii kesi sawa, ndio kesi ishakuja, ndio changamoto.
Halo.
Tunafanyaje? Na kama sema sijui mnaongea nini? Eti mambo yao umetaka mwenyewe umemdhulumu mtu.
Sikataa.
Mimi nimemdhulumu mtu mimi. Una hivyo unanijua maisha yangu mimi mwanangu.
Maliza, tumia namba yake.
Mwanya.
Tumia namba yake.
Mwanya, niko chini ya miguu yako.
Hizo dharau, mimi dharau.
Tumia namba yake. Kuna muamala maana mtu yule mtumie hela asema hajapata hela.
Mwanya.
Ona dharau sana.
Mwanya tunakuomba bwana, issue ya serikali.
Wewe
Basi mwambie akutafutia akupe, unipigie picha unitumie maana sikuchukua.
Issue ya serikali Mwanya tunakuomba. Mwanya, lakini msikia mimi issue ndio nitaulizwa mimi hapa.
Sasa hata nao wananijua mimi hawa.
Mwanya. Mwanya, mimi kama kuuliza nitaulizwa.
Wewe unanijua mimi wewe.
Umesikia mimi Mwanya, mimi nimeongea kama
Mvalishe la pete.
Shauri zenu.
Mvalishe la pete.
Mwanya. Mimi nimeteleza tu.
Oh, mmemaliza saluni?
Ndio tumalizie.
Jamaa anasubiri pale.
Mvalishe Mwanya tuvaa mwanangu.
Mwanya vipi?
Bado ndugu yangu.
Kwema ndugu yangu.
Vipi kama kama?
Mshamaliza?
Hawa wanadharau babu hawa.
Nini shida?
Ah. Dharau afu dharau na kwa sio kweli.
Shida nini?
Yaani hata wewe mtu akikudharau.
Huyu jamaa akafanyaje unajua? Sema unajua kazi tunatumwa na ofisi. Huyu jamaa akaja akamchanganya ndio maana akafanya hivyo.
Mimi nimemchanganya nimekuja kudai haki.
Ngoja basi samahani, ngoja basi.
Ah, subiri bro nikurekebishe wewe. Mimi nimemchanganya
Tulia basi.
Sikiliza bwana anachokuambia bwana.
nimedai haki.
Tulia basi.
Acha mambo ya kitoto mshikaji wangu, wewe ndio umezingua umemjibu ovyo.
Unasikia?
Hem, tulia basi, punguza tulia basi.
Ah, sawa basi, ah, basi sawa, ngoja nisikilize, sawa. Haya, sawa, sawa.
Tulia basi.
Nimewaachia kazi zenu za kushuti, msiniingilie. Oya nisikilizeni. Oya mwanangu sikia. Endeleeni na mambo yenu ya kushuti, mambo yangu ya hela nimecross. Nitamalizana na Mwanya, shutini vyenu. Yangu namalizana na Mwanya, sitaki mtu aniingilie wazee. Vipi?
Sasa ukiambiwa utulie, wewe ukiambiwa utulie si unatulia.
Ah, sawa sawa, mimi kubishana na nyinyi. Ah, sawa, malizeni ya kwenu.
Ali, hebu ongea naye nje kwanza.
Njoo, njoo, njoo tuongee.
Hebu nenda msikilize.
Ah, sikiliza no, Santana.
Ah, njoo, njoo, njoo. Ah, njoo, njoo, njoo.
Hela kama ulivyosema twende nje.
Wewe sikiza basi.
Nisikilize. Ah, nataka muhusika. Wewe Santana chukua hela twende nje.
Oa.
Oa vipi?
Sikiza basi, nenda basi kwanza.
Sawa. Twende sawa, nenda wapi?
Ongea na
Mwache, achana naye.
Sawa mwanangu.
Ongea na Santana.
Hebu nenda kwanza nje.
Sawa, Santana njoo tumalizane. Njoo tumalizane.
Wewe mimi
Ongea naye bwana.
Santana, ongea naye.
ongea naye. Ah, ngoja niongee naye mimi.
Samehe.
Msikize unasemaje?
Ah, ngoja nizungumze naye, mimi naye.
Oa, malizia tu bwana ndugu yangu.
Ndugu yako ananisahau.
Kwani kafanya nini?
Hebu msikize.
Amos mvalishe basi Mr. Mwanya.
Yaani anacheka kwa dharau, anasema eti yaani Mwanya wewe. Wewe Mwanya wewe sijui yani tapeli umemdhulumu 200,000, kumbe Mwanya yani umesababisha wewe sijui.
Sijasema bwana,
Nani akosema?
Huyu hapa kaongea kauli hizo, mimi siwezi
sijasema.
Asema na wewe kama
kukusingizia wewe.
Sijaongea.
umezingua. Mvalishe basi amalizie.
Mimi nimwambia yule jamaa ndo kakosea.
Sio kama unafanya hivyo unakuwa unakosea.
Mimi sijasema, yule kule ndo kazingua.
Hizo dharau.
Ndio mimi nimwambia tu Mwanya kama umelipa.
Alafu mimi mwanangu unajua.
Mimi tafuta nini? Tutazinguana sasa hivi hapa. Oh.
Achana naye, achana naye mwanangu, achana naye.
Tupige kwa kumalizia.
Tutazinguana mwanangu.
Fanya kazi yako.
Tupige kwa kumalizia.
Tutazinguana, mimi niko kazini. Oya, mimi nitazinguana, mimi niko kazini mimi nakwambia.
Wewe fanya kazi yako. Wewe mwenyewe mwanzoni, eti mwanzoni ndo akona yeye ndio alikuwa ananiambia mimi wewe mwambie Mwanya nani
Tutazinguana mwanangu.
Romi.
sema kumbe miayusho.
Oya, tutazinguana, mimi niko kazini.
Wewe fanya kazi yako.
Eh, wewe. Weka basi hapo. Toka na wewe. Umesikia? Umesikia nikwambie kitu kimoja?
Wanyamaze sasa.
Umesikia nikwambie kitu kimoja? Huyu wewe umetumwa. Umetumwa, umesikia? Alafu mimi dakika 0 tu mimi nakuchakaza humu ndani kwa sababu uko kwangu. Na mimi nakuua hapo hamna kitu chochote kinachotokea humu ndani, umesikia?
Basi.
Mimi huyu vipi huyu ananiletea mimi ubege alafu kwangu, alafu si udhaifu.
Eti.
Yaani kwangu mtu anatamba rafiki yangu, wewe chula ni mtoe nje. Wewe kiongozi mwenye busara mtoe hapa nje. Bila hivyo kipindi kimeisha.
Sasa atasimama nani pale? Bana hebu achana naye.
Atasimama nani vipi kwani wanafanya kazi gani mndani?
Ah, basi basi basi.
Acha umesikia nani? Hebu
Hebu nenda kashuti Romi.
umesikia? Acha wanatembea, umesikia?
Nenda. Wakausha basi.
Acha mambo yako, umesikia?
Kwa mtu hapa huyu anaweza kufanya chochote akakuitia hata mwizi.
Fanya kazi hapa. Mtu yuko nyumbani kwake unachana naye.
Tumalizie.
Hebu tulia, fanya kazi.
Tumalize sasa, ulikuwepo hapa. Kaa kule.
Ah, tunapiga wawili.
Kwamba tunaanza upya.
Yani maswali ya haraka haraka. Hautaka unipiga na mimi ndugu yangu.
Tupige ya kumalizia.
Ulishia wapi? Ulishia wapi?
Kwenye kumpongeza.
Ampongeze sasa.
Sasa ukuwepo hapa after shot.
Wewe ulikuta ngoja.
Mimi nataka afanye tangazo, wewe siamini.
Sikia basi.
Sitaki kuongea na subiri muamala tule polisi.
Wewe subiri,
Kwa sababu gani nakuuliza hivyo?
Tajiri, nisikilize. Tulichokubaliana sisi ni kitu kimoja, ni polisi. Ah, tulia basi. Ah, nyie malizeni.
Umesikia wewe?
Ngoja basi watume muamala.
Wewe Mwanya, unajua?
Wewe umetuma 200,000. Wewe subiri mwana wako.
Bro, tutaenda hata tunatembea, tutapata.
Wewe sisi tusubiri mwana wako.
Sawa, si mkimaliza hawa wakimaliza wanaondoka, si tunaendelea.
Ndio nakwambia.
Santana.
Huyu bwana huyu naye anachanganya watu.
Mwanya, naomba niongee na wewe blaza, watume muamala au kuna shida gani mshikaji wangu?
Wewe unachanganya wana.
Mwama tu
Sawa eh.
Wewe muda wote unatuma mwamala. Wewe sisi tumetoka nje umeenda
Kaenda kutafuta kwa wakala, kwani bro wakala anatumia muamala si mtu mmoja?
Unawana?
Twende sisi tutatoa usafiri, sisi tuende kwa wakala wako. Twende.
Unawana.
Tutamwachaje Mwanya? Mwanya ndio sawa,
Tunaenda.
Ndio kwa mwenyewe ingekuwaje?
ndio tunachokitaka.
Wewe muamala usipofika ndugu yangu.
tunalipia.
Sasa ngoja, muamala dakika ngapi?
Tunampiga. Tunampiga.
Na muamala dakika ngapi mpaka muamala ufike?
Hebu nisikilizeni hivi Mwanya, nikuulize swali. Mbona vijana wako sio wastaarabu? Wanaambia utanipiga. Mimi nimekuja kwa shari.
Kwa mimi unanikuta nje. Mimi naumuka hapo sukari ya hiyo.
Njoo bwana usiondoke sasa.
Santana.
Santana. Njoo mara moja. One time mwanangu. Njoo mara moja tu bwana. One time. Najua una hasira sana mwanangu. Wewe njoo mara moja kwanza tumalize. Wewe familia njoo kwanza mara moja, kuna jambo nataka tutete.
Simalizia. Baridi sema
Yaani wewe uko serious unadaiwa afu unasikiza muziki.
Tu angemlipa tu aishi.
Eh?
Mimi hela mimi nishafunga. Mimi tangazo la laki kwanza majuzi tangazo la 200,000.
Kwani nyinyi hamna mtu mwingine huyo mshikaji huyo?
Umesikia? Mimi umesikia?
Sasa hivi mnazoenda huyo anaweza kubwa zaidi ya kupigwa.
Umesikia? Unajua ipo vipi?
Unasema wewe unanigusa, unaniweza mimi. Bora nini?
Sema nini kaushi? Mzungu na sasa.
Ah, ngoja sikia sasa. Sikia. Ngoja sasa nikwambie ukweli Santana.
Oa.
Oa, sikiza basi nawe Mr. Afu Mwanya unadharau sana. Emrudia basi.
Sasa ndio mtu
Eh bwana sikia basi.
Blaza utaniharibia watu, unasikia? Weka usha.
Sikia tulia ba. Na wewe una kielele.
Ah, niacheni na kelele changu, ni hela.
Sikia basi.
Yule anazingua.
Oa Mwanya, sikiza basi. Sikiliza usi. Oa, tuko tunakuzingua mwanangu. Hii ni hivi ni kweli prank. Hamna lolote hapa. Huyu hapa tumemwandaa huyu, hamna mtu yoyote anayekudai mwanangu.
Wewe Santana eh. Wewe Santana njoo hapa, wewe kanipige.
Oh, mshuti Santana sasa.
Wewe Santana.
Nena mfate wewe, mshuti Santana mfate.
Muoga kinoma mchizi wangu.
Santana njoo hapa.
Alafu sasa umesikia wewe ndio utakuja kufa kwenye plank, umesikia?
Santana njoo.
Huyu hapa huyu. Yaani kwenye plank hii wewe ndio ulikuwa unakufa humu, alafu usemeni hivyo hivyo plank.
Kaenda kulia mwanangu kwanza anakulia cho.
Oh.
Sasa gazabu.
Karudi ana machozi analia.
Uko hujaelewa chochote?
Gazabu, yani umesikia mimi nilikuwa niko sawa lakini alinipa upepo huyu.
Eh?
Nilikuwa sijaelewa sasa ushaambiwa mambo ya bibi mkubwa. Mambo ya bibi mkubwa lazima uwe na heshima wangu. Kipindi lazima uwe formal. Uweze ukajiandaa.
Santana, inakuwaje mwanangu? Pressure ilipanda?
Ala, sina la mia ananiangalia.
Uko alia uje kutoka na nje hapo serious.
Mbona serious ukachanganyikiwa?
Sema wewe ndio upo serious.
Huyu hapa kuna muda akaniambiaje? Mbona hapo show nikamwambia hapa lazima mshuti.
Uliona ulichanganyikiwa.
Mmetaka mtashuti, mtaki.
Eti
Asema mwanangu amekaza sana. Nimekubali.
wakanichanganya huyu. Ah, manya ni kumbe manya yani wewe kumbe umeiba hela ya watu rafiki yangu. Mimi nimeweza, japokuwa nimekaza, nimeonyesha.
Tumekuweza lakini sana.
Unajua tukio ni tukio kubwa sana.
Au ndio nigundua za kumchanganya.
Ili tukio ni tukio kubwa ila sisi tumeweza. Yaani sisi tumeweza. Kwa upande wetu tumeweza. Kwa sababu ni tukio kubwa hili.
Muoga wewe, muoga wewe.
Mwoga lakini na misimamo yangu afu uoga huu umekujaje?
Misimamo wapi? Umeenda hapo?
Uoga huu umekujaje huku na kipindi huku cha watu.
Cha Mama Samia.
Umeona? Kwa hiyo unadili na vitu viwili. Mshenzi sana hamna hiyo, tuwe hapa.
Basi sana, umetisha.
Tempa tuanze mwanzo. Yaani anaangalia ninavyojaa. Sitaki mwanzo, twende mwanzo. Mbeo vipi huyo?
Basi umetisha mwanangu.
E bwana, nipo hapa Boko Magengeni na wanangu hapa, au sio bwana eh? Na uzuri ni kwamba chochote kinachotokea lazima tuje tupate maoni ya watu wanasemaje. Na leo kuhusiana na mziki ambao ametoa Shilole, mziki wake mpya huu hapa,
Been drinking more alcohol for the past 5.
ameamua kupinduka humo ndani. So mimi nataka nisikie wana kama wamesikia hiyo ngoma pia, maoni yao ni yapi? Jipi hilo la Shilole linaitwa People.
Binafsi mimi sijaisikia.
Kweli wewe umesikia?
Hapana.
Wewe hapo kati kule bwana, ngoma mbona kama haijapenya? Pinduko fulani hivi.
Ka improve, nashukuru. Kwa hapo alipofikia ni tofauti na alivyokuwa mwanzo. Kabadilika.
Wewe maoni yako sasa baada ya kuisikia ngoma yako, unahisi apite njia hizo hizo au abadilike kidogo tena?
Binafsi mimi nimeona fresh.
Umekubali harakati zake.
Yeah, hapo nimemuelewa.
Wewe nini ambacho umekisikia kwenye ngoma afu umependa?
Melody iko fresh. Japokuwa sijasikiliza vizuri zaidi ila kajitahidi.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Watu walikuwa wanachukulia kama oh, Shilole vile alikuwa anajifunza funza Kiingereza anachapia chapia, watu wakamwona ah, huwezi kitu. Amepinduka humo ndani.
Ni sawa kwa sababu Kiingereza chake unajua sasa wengine Kiingereza hatujui. Kwa hiyo kutafsiri zaidi Kiingereza anayejua ameimba kitu gani. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kuelewa sasa ambao hatujui Kiingereza, si unajua tena. Kwa hiyo mtu ambaye anajua Kiingereza zaidi kama anaweza hapo inaonekana kaimba vizuri, ila mimi naona alichofanya vizuri ni beat lake, naona nimependa fanya vizuri.
Did you check on me? Now did you look for me? I
Vipi matamshi yako fresh?
Anaunga unga kidogo.
Ana kitu chake lakini anajitahidi.
Anajitahidi.
So wewe kwa ushauri wako unaweza kumshauri kitu gani kupitia ngoma yake mpya hii?
Aendelee tu kufanya, ajitahidi. Atafika anapotaka.
Maoni yako ni yapi hapo?
Nyimbo nzuri.
Anaweza akatoboa?
Anaweza akatoboa, nyimbo nzuri kwa msanii kama Shilole. Kwanza mimi binafsi sikujua, yani sikujua kama ndo yeye, kwa sababu nyimbo ametoa nyimbo nzuri, nyimbo ina mtazamo tofauti na vile tulivyokuwa tunamfahamu yeye, na ni ameimba nyimbo nzuri, nyimbo nzuri na inaeleweka.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Shilole hapo alipofika sasa hivi ni level, yani amevuka hatua, katoka stage fulani kaenda stage fulani. Kwa hiyo kivyovyote vile mimi nimemsupport sana Shilole, kaimba nyimbo nzuri.
Kipindi kile anajifunza anaimba imba Kiingereza bro, kile anaongea ongea tu akamwona huyu naye vipi kavu nini?
Hizo changamoto tu. Kwa hiyo nyimbo aliyoitoa ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ambayo inaweza ikamtoa zaidi kwa hapo jinsi kwa hapo alipofikia.
Pipo hilo.
Mimi nimemkubali sana.
Umekubali harakati zake.
Sana sana.
Melody vipi, umeelewa melody yake?
Nimemuelewa, yuko vizuri. Yuko vizuri sana.
Maua yake.
Sawa, yani big up kwake. Namtakia kila la heri kwenye ngoma yake.
Hiyo sio nyimbo ya Shilole.
Ngoma nani?
Ya mdada fulani Mnaija, ila sidhani kama ni Shilole.
Sio Shilole huyo.
Nani?
Ndio nafanya Kimarekani si huko. Sio Shilole.
Nani huyu? Sio Shilole huyu.
Huyo sio Shilole bana.
Huyu sio Shilole bwana.
Sio yeye.
Huyu nani?
Sio Shilole mjomba, sio akuja mjomba.
Mwangalie vizuri. Sio yeye mwanangu Shilole.
Ah, sio yeye.
Sio yeye Shilole mjomba zangu.
Sio mama kabisa huyo.
Ndio Shishi huyo.
Sio Shishi kaka huyo.
Shishi mrembo kaka.
Sasa mwanetu umetuokota ujue.
Sio Shishi. Sio.
Huyo sio kwanza mwembamba kwa Shishi huyo.
Kweli?
Huyo modo kabisa kwa Shishi. Mwangalie. Shishi mwangu Sio yeye mwanangu.
Ati sio yeye mwanangu. Nani?
Ah, huyo sijui wapi.
Sio Shishi jamani.
Sio yeye labu.
Labda Shishi wa nje huko.
Sio nje takuwa.
Anaitwa nani?
Sijui Benz.
Chidi Benz.
Ah ah, Benz, Chidi Benz.
La Bianca. Anaitwa La Bianca ule? Anaitwa La Bianca bwana.
La Bianca. Nigeria huyo.
Ah, nimewachota wanangu hapa.
Wangu umetuokota. Mimi mwanangu
nimewachota. Eti anasema eti sijamchota. Nimemchota sijamchota.
Ah,
Wewe ya kwanza, wewe. Nimekuchota sijakuchota.
Hujanichota, hujanichota.
Genie X66.
Once again, once again, lina bana lina taiti, sijawahi ota kama gaini, kitu niti kama sio rahisi, hata kwa zamu pia sio rahisi, nahisi nimekulia sana.
Mani tangu toka zamani kupata mtu kama we ili
Oh baby, najisikia baby ani nasikia baridi mimi, oh baby,
oh baby honey, tunasikia baridi baby, oh. Oi! Hatari noma sana. Once again. Oi, oi, oi.
Hapa nilipo nipo kileleni kama Kilimanjaro, napenda unavyonipa vitu laini, nachizika na uliye naye.
Tangu toka zamani kupata mtu kama we wani tawale ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama mawe burudani oh baby honey,
nasikia baridi mimi, oh baby honey, oh nasikia baridi mimi, oh baby honey, oh nasikia baridi mimi.
Music.
Hivi ni kweli? Bwana, hapo tulipoanzia ndipo ambapo sisi tunaishia. Sina cha kusema zaidi ya kusema nashukuru sana kwa time yako, kwa sababu umetenga muda wako, Umenipa muda wako na nafikiri pia umeenjoy ndani ya ule muda ambao umenipa. Mimi sina la kusema zaidi ya kusema kwamba tukutane tena wiki ijayo kwenye Hivi ni Kweli, pindi lako pendwa, pindi la kijanja. So wajanja wote wanakamatika humu ndani na tunakuonyesha wanapokamatika, na nafikiri pia mwenyewe utakuwa umeenjoy. Lakini nakukumbusha mwanangu wa faida kwamba ukitaka viatu vikali vya Kinyamwezi OG Shoes kutoka kwa Abdi Shoes mjini Kariakoo, unapendeza na viatu vikali original kabisa. Mcheki Abdi Shoes pale Instagram, atumia Abdi Shoes. Lakini nguo fulani hivi za bei ya mwananchi wa kawaida kabisa unazipata kutoka pale kwa Oscar Fashion. So far hakikisha unatumia bei yako kuvaa nguo nzuri, pesa yako kidogo, lakini unapata nguo nzuri kutoka kwa Oscar Fashion. Usipende kuvaa nguo fulani hivi ambazo unatumia hela nyingi afu hazina mikato ya Kinyamwezi. Njoo kwa Oscar Fashion. Mimi naitwa Motown Sanya. Tukutane tena wakati mwingine kwenye Hivi ni Kweli, pindi lako kabisa. Tunakutana afu tuna enjoy maisha, maisha yanaendelea. Nani ambaye anaumia wiki ijayo? Hala.
Oya, isho ni hatari sana, isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana, isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.
Nembo